Tumefungwaje na wale mabwana? Yani katika kitu kimenikwaza kwenye maisha yangu ni kufungwa na ile timu dhaifu. Yani ile timu ni dhaifu, dhaifu, dhaifu kweli kweli. Lakini ndio football. Unajua wakati mwingine unamkuta Liverpool anafungwa na Crystal Palace na Norwich. Kwa mfano Manchester United mmewaona wamemfunga Liverpool, si ndio? Lakini Manchester United kafungwa na katimu katolewa kwenye Carabao Cup. Mpaka leo mimi siamini Manchester United katolewa na kale katimu, katolewaje? Yaani timu yenyewe ina wachezaji ambao mashabiki yake, yani wanashabikia Manchester United. Umewaona wale striker, si ni Silver Striker. Wale wachezaji wenyewe wa Silver Striker mpaka na tajiri yao shabiki wa Yanga. Yaani wanaipenda Yanga kutoka kwenye mioyo yao.
Ilikuwaje mkapelekewa?
Yaani inatokea mpira unafungwa na timu dhaifu. Ndio kama vile sisi tumefungwa na timu dhaifu, lakini haimaanishi wale watu kwamba wanatumudu. Mavala wale, wallahi wa billahi na kuapia.
Sio mbali Jumamosi.
Bwana, kama kuna bakola lete. Kama kuna mkwaju karibu hapa lete.
Jumamosi sio mbali Godi.
Wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, jua linazama Mavala lile la jioni. Wale mabwana wapewe mechi tano na Yanga, tano mfululizo, viwanja tofauti. Hakuna hata mechi moja wanaweza wakashinda.
Mbele.
Hakuna hata nachukua mkwaju. Sawa. Mimi nyinyi waandishi wa habari mliopo hapa na wanaonisikiliza, Benjamin Mkapa baada ya mechi kuisha.
Jumamosi sio mbali
Tafuta mkwaju wa aina hii nichape nao.
Huu hapa.
Tukifungwa na kashindwa kufuzu. Mkwaju huu mimi nimekukabidhi. Utawapa na wenzako waandishi wa habari, Godi Yanga, mnapotoka tu pale mpira umeisha, Yanga kashindwa kuingia hatua ya makundi, mtandike viboko. Adu sisi kikwazo kilikuwa kinajulikana, kila mshabiki si alikuwa anasema jamani, mwalimu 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 mwalimu.
Jumamosi sio mbali.
Na mkwaju si nimekukabidhi.
Umenikabidhi, naenda nayo hii hapa.
Timu ile mbovu Mavala, labda wewe hujaiona au wewe umeangalia mpira kwenye TV. Ngoja kwanza. Wewe mpira umeangalia?
Kibanda umiza.
Umeangalia kibanda umiza? Hilo tatizo. Mimi nimekaa pale uwanjani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Timu yao kamkumbe kamkumbe tu, yani nafasi kutengeneza shida. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi ujue.
Kuliko wao.
Tumetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko wao. Mimi nimekukabidhi ni mkwaju usio kwa bahati mbaya. Mimi sijawahi kutupa maneno yangu. Nimewahi kutupa maneno yangu? Sijawahi kutupa neno mimi likaenda bure. Siwekagi ahadi mimi.
Wanauchizi vunga.
Yaani kama kuna mshabiki wa Yanga kakaa nyumbani anaogopa kuja uwanjani kisa eti atapata aibu ya kutolewa, sio kwa Yanga dhidi ya Silver Striker.